Leo ni Way Back Thursday na nataka nikupe hii moja toka kwa Kanye West. Miaka 18 iliyopita tarehe na mwezi kama huu wa leo Septemba 30, msanii huyu aliachia single itwayo Through the Wire. Wimbo huu aliuandika na kurekodi mwenyewe akiwa amefanyiwa operation ya taya na kufungwa nyaya maalum mdomoni mwake baada ya kupata ajali ya gari iliyosababisha taya zake kuharibika vibaya. Alirekodi Novemba mwaka 2002 na kisha kutoa Septemba 30 mwaka 2003, yani tarehe na mwezi kama huu wa leo. Kazi ilishika nafasi ya 15 on Billboard Hot 100 na kukaa kwenye chati hiyo kwa wiki 20 tangu kutoka kwake. Through the Wire single iliyokuwa certified platinums ulipatikana kwenye mixtape ya rapper huyu iitwayo Get Well Soon, kipindi ambacho hali yake ya kiafya upande wa taya haikuwa nzuri sana, na kisha baadaye akaurekodi kwa mara ya pili na kutoa kama lead single kwenye albamu yake ya The College Dropout. Ukumbuke tu that time Kanye West alikuwa na hasu sana kuruhusiwa na lebo yake Roc-A-Fella kuachia album zake kama rapper, kwani alisainiwa kwa shughuli moja tu, kutayarisha muziki na kuandika nyimbo za wasanii wote waliokuwa chini ya lebo hiyo pale ambapo alikuwa akihitajika. Lakini kupitia kazi hii ya Through the Wire iliyofanya viongozi wa Roc-A-Fella pamoja na Jay-Z mwenyewe kumruhusu kuanza kuachia kazi zake kama rapper. Kazi hii ya Through the Wire, ukimsikiliza vizuri Kanye West, sauti yake ni ngumu sana kumtambua vizuri kutokana na kuwa alirekodi kipindi ambacho taya zake zilikuwa na matatizo na alirekodi akiwa na nyaya mdomoni, ndio maana kazi ikaitwa Through the Wire. Hii hapa ni SNS Mini Triple Session Double Remind Me and My Gen Man. Oh my yawe.